Haleluya. Haleluya tena. Anamshukuru Mungu jioni leo kunipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu.
Ndashima Imana kuko impaye umwanya wo guhagarara aha kuri aka gatuti.
Inawezekana ni jambo la kawaida sana wewe kuweko hapa.
Wewe ushobora kubona ari ibisanzwe kuba turi hano,
Lakini kwangu ni muujiza mwingine.
ariko kuri nje ni igitangaza cy'Imana.
Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba lazima, unajua huwezi kukanyaga kwenye madhabahu ya Mungu bila sababu.
Urabizi ntushobora guhagarara ku gatuti nk'aka k'Imana hatari impamvu.
Ukikanyaga kwenye madhabahu ya Mungu, hata hapo ulipo, Mungu ana sababu.
Iyo habe naho uri, Imana ifite impamvu kuba uhari.
Si kwamba kwa sababu umezoea kuja kanisani, lakini iko sababu.
Si uko wamenyereye kuza mu rusengero, ariko ukwiriye kubimenya ko hari impamvu.
Si kwamba nimezoea kusimama madhabahuni kuimba, lakini katika madhabahu hii naona kuna sababu.
Si uko namenyereye guhagarara ku dutunti twinshi ndirimba, ariko guhagarara aha hantu hari impamvu zidasanzwe.
Hii madhabahu nilikuwa nikiona YouTube tu, nilikuwa nikiona. Usifikiri sipajui.
Aka gatuti nakabonaga kuri YouTube gusa, nari ntaragahagararaho.
Na Frank alisababisha niwe naiangalia kila siku hapa. Kila siku.
Ndashimira Imana kuko Imana ariyo yabishimye, kuko nzaza nkabona buri munsi.
Kwa nilikufahamu sana Bishop ukiwa hapa kanisani nikikufuatilia YouTube, achana na furahisha kule.
Kugira ngo mbone Bishop nuko mubona kuri aka gatuti, hanyuma nkanezererwa undi.
Binafsi nakupenda sana baba yangu.
Ku bwanjye ndagukunda mubyeyi.
Ulinibariki sana ulipokuja Mwanza, ulihubiri kweli na tulimwona Mungu.
Igihe waje i Mwanza waranshimishije kandi twabonye Imana.
Amen. Lakini leo nimefurahi kwa sababu umenipa nafasi ya kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Ariko uyu munsi ndanezerewe ko wampaye umwanya wo guhagarara aho uhagarara.
Mungu akubariki kwa kuniheshimu.
Imana iguheze umugisha kubwo kunyubaha.
Na mimi niseme nawapenda sana.
Reka mvuge ngo ndabakunda mwese.
Sina maneno mengi lakini nilikuja kuimba tu.
Ntabwo mfite amagambo menshi, nje nazanwe no kuririmba gusa.
Mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
Ndi umuntu mutoya mu bwami bw'Imana.
Mhubiri hapa alisema
Umuvugabutumwa
hauko peke yako uliyepitia mambo magumu.
yavuze kuko si wewe wenyine uca mu bikomeye.
Kwa hiyo na mimi kumbe siko peke yangu hata kama nimepita kwenye magumu.
Numvise noneho ko nanjye ntari njyenyine waciye ahakomeye, numvise ko hari abagenzi.
Tuko watu wengi sana.
Nasanze turi abantu benshi cyane,
Na mimi ni mmoja wapo nikishuhudia kwamba Yesu amefanya kwangu.
kandi nanjye ndi umwe muri abo ngabo Imana yagiriye neza.
Kuna wakati nilikuwa nije hapa, lakini ndio ulikuwa mwanzo, nilikuwa nimeanza kupita kwenye shida.
Hari igihe mperuka inaha nari maze gutangira guca mu bihe bikomeye.
Watu wengi waliona ile shida kwenye YouTube, lakini haikuanzia pale. Ilianza muda mrefu sana.
Abantu benshi bambonye kuri YouTube nca mu bigeragezo, ariko ntabwo yari yo ntangiriro yo guca mu bikomeye.
Lakini kama nilivyokuwa nimeimba mwanzo,
Kuko nari nararirimbye mbere mvuga ngo Yesu umpe kwihangana.
Yesu nipe uvumilivu. Na kuvumilia tu peke yake ndiko kuliko nivusha na si vinginevyo.
Kwihangana konyine niko kurimo ibisubizo byose.
Nikijua kwamba ninavumilia kwa sababu liko tumaini baadaye.
Nari nzi kuko kwihangana gufite ibyiringiro by'ejo hazaza.
Kwa hiyo nimetumaini na nimemwona Mungu.
Kuri ubwo narihanganye kandi mbona ibyo byiringiro, mbona n'Imana.
Asante kwa sababu najua uliniombea sana.
Mwarakoze kunsengera,
Uliugua pamoja na mimi.
wabanye nanjye.
Lakini Bwana amenirudishia maradufu.
Imana yarangaruriye inshuro 1000.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Imana ibaheze umugisha cyane cyane cyane.
Sijui hata nifanye nini.
Sinzi icyo ndi bukore, byandenze.
Nafurahia sana nikiwatazama hivi, naona raha sana.
Ndanezerewe kubabona gutya cyane, ndanezerewe.
Ya, nafurahi. Asante, wacha tu mimi niimbe alafu nikakae.
Reka ndirimbe rero hanyuma nicare.
Bishop amesema hivi, munibariki, si ndio?
Bishop yavuze ngo mumpeshe umugisha, sibyo?
Na mimi ni mtoto wa nyumbani kwenu hapa. Leo nataka nione watu wa kwangu.
Noneho rero ndi umwana uri mu rugo, nanjye ndashaka kubona abavandimwe.
Haleluya.
Amen.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingiao Kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Haleluya. Uniondole majivuno, komesha kiburi. Frank, njoo hapa. Utawale akili zangu, Bwana niongoze. Hai, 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 hai. Kile kinanda kiko wapi? Kile kinanda na kuonaga na kinanda kila mara, si ndio? Uniondole majivuno, komesha kiburi. Haya, mimi nataka uimbie ile kii unaimbaga wewe, alafu mimi nitaenda na wewe.
Uniondole majivuno, komesha kiburi,
utawale
akili zangu, Bwana niongoze,
ifundishe
roho yangu habari za mbingu,
sikizeni
kizazi changu, Mungu anaishi. Majivuno, komesha kiburi, akili yangu, Bwana niongoze,
ifundishe
roho yangu habari za mbingu,
sikizeni
kizazi changu, Mungu anaishi.
Nipe moyo wa nyama
unaopondeka, moyo unaotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako,
ni mdudu tu,
mimi ni kama nani?
Uniinue, Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu mwenyewe makofi mengi. Pigia kabisa kabisa kabisa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hai. Jamani, mateso haya mpaka lini?
Kama ukiwa huu mpaka lini?
Ukiwa
Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa,
nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, urithi wetu wenyewe tumekuwa ombaomba,
wenyewe tumekuwa wageni, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo.
kaka kama watoto wa
Haki zetu za muziki nazo tumenyang'anywa.
nazo tumenyang'anywa.
Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu.
Umekalia mafanikio yetu.
Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa tunatenda, lazima uachie, tumechoka.
Achia. One.
Nyumbani, achia baraka zetu, watoto,
One, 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 ten. Come on. Hey, hey.
makanisa yetu, ndoa zetu, baraka zetu, familia zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia. Come on.
Achia, achia.
Hallelujah. Hallelujah. Ha, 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 ha. Hey.
Hey!
Hey, hey. Ha, yeah, yeah. Ha, ha. Hey. Hey.
Kaole babi masika.
Sijawahi. Sijawahi. Hai. Kijana wangu, Mungu akubariki. Yaani sijawahi.
Hallelujah.
Hey. Kijana unapiga kinanda kama kerubi. Mungu akuinue. Mungu akubariki.
Hallelujah.
Hai, hai, hai. Bishop. Bishop, Bishop. Bishop baba yangu. Kama kanisa hili asipochomoza tukamuona Daudi, nasema basi kuna uchawi huo unaoweza kuroga madhabahu. Lakini kama hii madhabahu hii ni iko connected na ile madhabahu ya mbingu, lazima Daudi achomoke. Hai, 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 hai.
Yeah, yeah, yeah. Hey!
Hai. Siku ya kwanza nasikia huyu anaimba. Unajua nililia sana machozi yangu sana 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 sana. Nikasema kwani Wanyarwanda wanajuaga wana kijana anaimba hivi? Kiukweli mimi nyimbo zangu zinatumia ile nguvu. Kama hauna ile nguvu, ile panchi kubwa huimbi. Lakini huyo ameimba. Na nikwambie hata unaona yuko hapa. Waulize hao vijana, sisemi uongo. Kwetu Nairobi amekuwa maarufu kweli. Sana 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 sana.
Amen.
Hata Bishop jana umeniambia, sikuwa najua kama anakuja kanisani kwa hawa. Kweli. Hai, jina la Bwana libarikiwe. Hai. Acha kabisa, hiki kinanda kilinichokonoa masikio yangu. Kweli nilimwambia Frank nataka kuja kufanya collab Rwanda. Na sitafanya na nchi yoyote mwaka huu. Lazima nifanyie hapa. Hata
Amen.
Bishop, hata video moja nitachukulia hapa kanisani. Uniruhusu tu. Na kuomba tu kibali kweli. Yaani huyu kijana amebariki moyo wangu, hata nimekaa. Yaani uliongezea hali ya uzima ndani yangu.
Amen. Amen.
Hali ya uzima ndani yangu. Na mimi niseme hivi mbele yako Bishop, mbele yenu ninyi wote. Mimi sitakulipisha gharama hata mara 100. Lakini naomba niseme moyo wangu unataka na nasikia kutoka ndani. Sio kwa sababu niko hapa, kwa sababu sikufikiria kama nitakuja hapa, wala kuja hapa sikufikiria kama naabudu hapa. Lakini moyo wangu tangu nyumbani nilisema nitatengeneza wimbo mmoja, nitaimba na yeye bure, nitahakikisha amefika pale ambapo tunataka afike. Haleluya. Watu kama hawa sio wa kuwaweka wamekaa hapa chini.
Shida moja au siri moja, mimi nisiseme uongo. Watu wote wenye asili ya Rwanda wanaimba sana. Uongo kweli? Na unajua shida, hata mnajionaga nyewe wa kawaida. Mimi nasikiaga hapa mkiimba na huyu, mkiimba na Frank, nawasikia vile mnaimba, hata nasikia ndani namuona kama mamangu yuko pale kabisa. Mamangu alikuwa akiimba mpaka natetemeka, naogopa mama. Kwa hiyo mimi najua sana watu wa Rwanda mnajua kuimba. Ni Waisraeli kweli kweli. Mimi nitafanya huu wimbo kwa gharama yangu, kwa kila kitu changu, alafu mimi nitampromote mwenyewe pale mimi nafanyia kazi zangu, na Bwana amenigongea muhuri, nitamsaidia. Hilo tu nitalifanya, moyo wangu umefurahi, na limfurahishe tu Bwana mwenyewe, na utukufu baki kwa Mungu. Nimekuahidi haya mbele ya mchungaji wako na mbele ya madhabahu ya Mungu iliyo hai. Sawa sawa kijana wangu. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Akutendee mema. Asante sana. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu
akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo mahali kwako, karibu upumzike. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya, nami nitaimba hosana, hosana ndiye mubarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele. Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma, kachukua kitambaa atanifuta machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kani kumbatia.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sinitoshe na Bwana wabariki.
Amen.
Haleluya. Nitoshe. Naomba nitoshe, Bwana wabariki. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Mtoto, siku nikitaka kurekodi, usinizuilie kuja kunipi. Hata nikikuita Tanzania kule njoo. Njoo tu. Si ndio kijana wangu? Utakuja uji? Niambie mbele za Mungu, unakuja huji? Tamka kwa sauti na baba yako asikie. Unakuja
kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini muziki wangu pia utaenda kubadilika. Mimi nina moyo wa ibada. Natamani niimbe, nikasema siku moja natamani nione hata miguu ya Mungu kama naona ya bishop pale. Alafu nimwambie baba niko hapa, nimshike shike miguuni, nipanguse miguu yake tu. Yaani tu natamani siku moja nimwambie Mungu, si uonekane tu kidogo. Hai, nampenda Mungu sana, sana sana sana. Hai, usikatae kuja. Nakuomba sana, usikatae kuja.
Kabisa.
Kinanda hicho tunakitaka. Kama hawa hawaoni kinanda hiki, sisi tunakitaka. Si ndio? Okay, basi tutaimba nyimbo mbili kisha tukae. Nikiimba wimbo nakumbuka mwanzo wangu na pale Mungu alinitoa. Kila mara ndio sala yangu. Nimemwambia Mungu hata nikikutwa na magumu nisilipe kisasi, nipe kuvumilia. Usinipe moyo wa kisasi, nipe kuvumilia. Ushindi wangu hauko katika kisasi. Ushindi wangu uko katika kuvumilia. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lete utamu wa Yesu kisha tumalize tukakae. Beti mbili tu zinatosha.
Bishop ameomba utamu wa Yesu. Kinywa cha kuhani kinanena, kinafungua mbingu. Leta utamu wa Yesu.
Yes.
Yeah.
Utamu wa Yesu.
Onjeni muone utamu wa Yesu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Utamu we, nimeonja utamu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu, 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 utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa wanakwaya njooni kule amekosa, njoo tuendelee hapa. Utamu wa Yesu we. Utamu we, utamu, utamu we, utamu, utamu we, utamu, utamu wa Yesu we. Viko vingi vitamu lakini mwisho wake mauti. Viko vingi vitamu lakini mwisho wake kilio. Vingine ni vitamu lakini mwisho wake mauti. Ni vitamu lakini mwisho vichungu kama shubiri. Ni vitamu lakini mwisho vinawasha kama upupu. Ni vitamu lakini mwisho vinapalia. Hey. Wacheni niseme utamu wa Yesu we. Umetutenga mbali na dhambi, utamu wa Yesu we. Haufanani na utamu wa asali, utamu wa Yesu. Thamani yake imeshinda almasi, utamu wa Yesu. Ni mali ghafi isiyopatikana kwa mapesa jamani, ha. Bali kwa njia ya msalaba tumepewa utamu wa Yesu. Mbinguni tunakwenda bure, uzima tunapata bure, wokovu tumepata bure, amani tunapata bure. Utamu we, nimeonja utamu